Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Haya, Waingereza huwa wanasema no rule without exception. Hakuna sharia ambayo iko tu imeshikilia, hakuna haikuachia vitu fulani. Kwa hiyo mambo yote tuliyokatazwa kwenye dini huwa mnatokezea sababu au mazingira yakasababisha kuruhusiwa kufanyika, kama tulivyofaradhishiwa kufunga, lakini kuna dharura ya ugonjwa au safari. Ikiwa una dharura hii, fanya hivi. Na katika suala zima la sharia kwenye dini kuna kanuni ya usuli alfiqhi inasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Kwenye maamuzi siku zote huwa tunaangalia kabla ya kuamua, tunaangalia privileges, tunaangalia advantage na disadvantage. Tuna jambo tunalitaka pale, ni muhimu sana kwetu, lakini lile jambo mpaka tukalipata tukatumia au tukanufaika nalo vile tunavyotaka, madhara makubwa yatapatikana, hilo jambo linakuwa haramu. Hamuwezi kutafuta manufaa ambayo yanasababisha madhara makubwa alafu ndo mpate hayo manufaa. Sasa vitu kama hivi ndivyo vinavyokuwa vigezo vya kwamba kwenye mazingira fulani utaruhusiwa ufanye hivi kwa sababu ya kuepusha shari hii. Ushanifahamu eh? Sasa ukihisi mke wako wa kwanza anaweza akakuchora kwa kisu, ukimwambia umeoa, utakuwa na ujasiri gani wa kumwambia wewe ukitaka nishaoa, ukitaka nishaoa? Unaweza ukafanya hilo jambo kwa sababu huku ulikooa pengine una sababu dini inazikubali, lakini ukamwambia na kuoa, lakini tafadhali jambo tulifanya siri, kwa sababu likidhihirika balaa kubwa itatokea. Hiyo ndo inayozingatiwa. Unaweza ukasema uongo mahala ambapo unakusudia kwa uongo huu niepushe shari, lakini Allah anajua si maanishi huu uongo unaosema kwamba unatoka moyoni, na umaanisha huu utulize hii vurugu hapa.
Swali la pili, Sheikh.
Naam.
Swali la pili nilikuwa nasema kwamba kwa mfano hata mimi na binti yangu nimekuja kuletewa posa, alafu mimi nimesema sitaki binti yangu aolewe mpaka amalize shule, mpaka akimaliza shule basi ataolewa. Nikikataa hivyo nitakuwa nimefanya makosa?
Utakuwa umefanya makosa kwa sababu sisi tunatakiwa tumtii Mtume kwenye tunayoyapenda na tusiyoyapenda. Kuna mambo Mtume kasema yaharakishwe, mojawapo ni la binti akishapata ukubwa, ikitokezea riziki aolewe. Ni njia pekee yake bora ya kumhifadhi. Hukufanya hivyo hawezi kukinzana na maumbile yake huyu. Ndio utakuta watu wako vyuoni wanapewa kondomu wazini, lakini unaambiwa ni kosa huyu mdogo bado asiolewe. Anaruhusiwa lile jambo la kijitu kizima afanye, lakini awe na kinga. Unanifahamu vizuri? Mtume kasema mtoto wa kike akishakuwa baligh aolewe, ndo kumuhifadhi kwake. Matamanio yake ayafanye kwa njia halali. Sasa wanasema mpaka amalize chuo. Zamani kwetu, lakini sijui huku, mtoto wa kike anaolewa wakati yuko shule, anaenda zake shule na ni mke wa mtu, na anaenda tena anaheshimiwa. Hata akiwa na uwezo wa kufika mpaka chuo kikuu anasoma, lakini yuko chini ya hifadhi ya wazazi wake na mume wake, anatii amri za huko nyumbani. Na shule wakati huo zilikuwa zinajua akhlaki zetu za kule kwetu, mambo hayo yalikuwa hayakatazwi. Lakini kwa sababu tuko kwenye mfumo wa vita baridi, imani hizi zinasigana, watu wanatuharibia kwa makusudi, wakatuwekea sharia za ajabu ajabu, na sisi tukazifanyia kazi. Sitara ya mtoto wa kike akishakuwa mkubwa, ili mambo yasije yakaenda kombo, aolewe. Ushanifahamu? Wewe unamwachia aende shule, anakutana na wangapi? Na kuna watu wajuzi wa kusema, wanachonga sana, watamteka tu. Kwa hiyo heshima yake na dini inavyotaka aolewe.
Na Mtume kawahimiza watoto wa kike na wa kiume, sema ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, vijana mwenye kumiliki gharama za harusi za ndoa aoe. Fa innaha aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarji, kuoa ndicho kitu kinachomsaidia mwanamme ainike jicho lake, asitizame wa nje, wake ndani anaye, matamanio yake amalizie huko. Na ni njia bora zaidi ya kuhifadhi matumizi mabaya ya utupu wake anaye mke. Kama hanaye mke atashindwa na matamanio na atafanya jambo ambalo linaharibu murua wa kibinadamu. Kwa hiyo tusisamini sana mwanangu anasoma, mwanangu anasoma, ukamzuilia kuolewa. Lakini sisemi hayo kwamba na mimi nitakuwa navunja sharia ya serikali. Sharia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, mtoto mwanafunzi haruhusiwi kuolewa. Tena tizama mwenyewe unachagua amri ya Mtume, amri ya serikali. Hapa uko huru mwenyewe. Salamu alaikum. Bahati nzuri suala kama hili aliulizwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake. Alikuja mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, sisi wanawake tunaolewa na mume zaidi ya mmoja. Nimekaa na mume wangu wa kwanza akaenda jihadi, kauawa shahidi, tunamtazamia kheri, ni mtu wa peponi. Nimeolewa na mwingine, mazingira yamechafuka, na wa pili kauawa shahidi, tunamtegemea atakuwa mtu wa peponi. Nikaolewa na mwingine watatu, nikaishi naye, kama nimetangulia au yeye katangulia, lakini nitakuwa nishakuwa na waume watatu. Kama mimi mwanamke na waume wangu watatu tukiwa watu wa peponi, mimi nitakuwa mke wa yupi? Yule wa kwanza au wa mwisho au wa katikati au wa vipi? Mtume alicheka, alitabasamu, akaambia, mama, hapa wanaitwa waume zako wote siku ya Kiyama, wanapigishwa foleni hapo mbele yako, unaambiwa umchague unayemtaka, na utamchagua yule mwenyewe hasa umejiridhisha, katika waume wangu wote hapa nilikuwa nimefika. Si lazima awe wa kwanza wala wa mwisho. Na hapa ndo Mtume akatia somo jingine akasema, hii inakufunzeni nyinyi tabia njema. Bila shaka kama ulikuwa crew, ndiyo ustazi mcha Mungu, lakini unampiga, unamsimbulia, tabia mbaya, hatakupenda. Una gugu nyumbani, atakwenda kwa yule mwanamume ambaye huyu aliridhika naye mwenyewe kwa kila hali. Katika waume zangu hapa nilikuwa nimetulia, huyo ndo atakayemchagua. Na wengine wala hawanunguniki, wataozeshwa wake wengine peponi. Hiyo ndo jawabu yake.